Wakenya hawezi zuiwa kuzungumza, lazima tu kila mtu ataruhusiwa kutoa maoni yake. Lakini tusalie tu katika hiyo afisi ya idara ya usalama wa ndani na pia hiyo hiyo ya DCI. Tetesi hizi kwamba maafisa hao wanahusika katika pengine mauaji ya kiholela ni maafisa wa afya ambao maafisa kunradhi, maafisa wa usalama ambao wanahudumia taifa la Kenya, na katika taifa hili tunaamini kwamba ipo katiba ambayo inatuongoza katika kufanya mambo mengi tu. Je, maafisa hawa utepetevu unatokea wapi? Je, kuna mianya ambayo inapelekea maafisa hawa hata kama ni shutuma ndio wanasema kwamba wanashutumiwa kuhusika katika mauaji ya kiholela holela. Je, upo mwanya ama tatizo linatokea wapi kwa mtazamo wako tu pengine?
Kwanza yafaa Wakenya wajue kwamba maafisa hawa wa usalama si vijana wa kazi ya polisi, si kazi ya vijana mtaani. Hawa ni majamaa ambao kwa kimombo wanasema ni disciplined forces. Hakuna afisa ambaye anaweza toka afisini akaenda kule sokoni na kuanza kutekeleza ama kushika doria bila amri ya viongozi wake, wale makamanda wake. Kwa hivyo sidhani kabisa maafisa hawa ambao wanashikwa wa chini hawa wana shida. Shida ni kule ndani katika uongozi wa idara hii ya usalama. Na naamini kwamba wakati Rais William Ruto anamteua kama Amin huyu na viongozi wengine kurekebisha, kufanya kwa kimombo tunasema reshuffling katika afisi hiyo, ni njia moja ya kuhakikisha kwamba mambo yale ambayo wanashutumiwa wamekuwa wakifanya kwa siku za hapa awali hayataendelea. Lakini pia utaangalia, utagundua kwamba maafisa hawa wana ugumu wao wa kufanya kazi yao ya polisi hii. Utapata kuna kasumba katika jamii kwamba maafisa ni watu wafisadi, maafisa ni watu ambao ni watu kama hayawani ama wasema vipi. Lakini utagundua kwamba hawa watu pia wanafanya kazi katika mandhara ambaye ni madhara ambaye ni mazingira ambaye ni magumu sana, na itabidi tuwapatie pia tuwapatie nafasi kama wananchi wafanye kazi yao, lakini pia tuna mahakama. Wakati ambapo tunafikiria kwamba kuna maafisa ambao wamefanya maneno ambayo si ya kihalali, maafisa hawa wanaweza shtakiwa kule katika mahakama, na mahakama ikiwapata na makosa haya, basi mahakama itachukulia mambo ambayo yatahitajika kufanyiwa maafisa hawa pia.
Matia.
Lakini kijeshi ndio naamini kuna kangaroo court, lakini mahakama tutawaachia maafisa wa polisi, wanaelewa siasa, wanaelewa usalama na wanaita vipi kwa Kiswahili law, wanaita vipi?
Kazi yao
Wanaelewa na wanafunzwa kule katika chuo chao cha kufunza usalama na mambo ya polisi. Kwa hivyo naamini hata Rais William Ruto awapatie idara ambazo zina wanasema independent institutions, awapatie uhuru wao wafanye kazi yao. Kama kuna shida katika DCI basi aache wale ambao wanapatiwa kazi ya prosecution wafanye, koti pia ifanye kazi yake, na wale ambao watapatikana na hatia basi
waweza kuchukuliwa hatua.
waweze kuchukuliwa hatua.
Bila shaka swala la mauaji ya kiholela na polisi ni jambo ambalo ni telezi katika vinywa vya wengi, ama ni ambalo linaibua hisia tofauti tofauti tu katika Wakenya na pia katika idara hiyo ya usalama na asasi mbalimbali. Turejelee siasa kidogo tu. Katika siku za hivi majuzi matukio ya siasa yanazidi kutendeka tu ama yanazidi kufanyika hata taifa linapozidi kuachana na siasa kidogo, japo siasa wenyewe wanasema kwamba huwa hawa Kenya ama taifa haliwezi kulipa siasa mgongo kabisa, bado ni siasa, ni tukio ambalo linaendelea. Siku ya Jumapili Rais alikuwa katika eneo la kaskazini mashariki Ukambani katika ibada ya kuwarejeshea tu Wakenya shukrani kwa kuwachagua viongozi hao na pia kuendeleza uchaguzi na kampeni za amani pindi, wakati, baada na pia wakati wa nini wa kura. Na katika mkutano huu ama katika ibada hiyo kulitokea siasa tu. Tulimwona naibu wa rais akisema kwamba walikuwa na kinara ambaye anaonekana ni kinara katika eneo hilo la Ukambani ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, lakini akaweza kuondoka akaenda Azimio. Na katika Hafla hiyo hiyo tukamwona gavana wa Machakos Wavinya Ndeti akisema kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Tutakumbuka kwamba Wiper ama Wavinya Ndeti ni miongoni mwa viongozi ambao wako katika mrengo huo wa Wiper. Je, hili pengine unaona linamwacha wapi Kalonzo kama kiongozi wa eneo hili?
Kwanza kabisa ni jambo la busara sana kwa gavana Wavinya Ndeti kujihusisha na uongozi ambao uko kwa sasa wa Rais William Ruto. Si jambo la ajabu sana kuona gavana akimkaribisha rais katika ngome yake. Lakini uwepo wa aliyekuwa naibu wa rais Kalonzo Musyoka wakati fulani, na pia kuna waziri kwa sasa ambaye ni Alfred Mutua, utagundua kwamba Kalonzo kimsingi au kwa muda mrefu sasa yeye ndiye kiongozi wa Wakamba. Ni jambo ambalo hatuwezi pinga hasua. Na uwepo wake hapo pia ni njia ya kuambia watu wake kwamba serikali ni hii kwa sasa, wacha tufanye kazi na serikali hii. Lakini kwa kukua ni mtu ambaye Kalonzo, unajua tumemwona kwa muda mrefu tu, ni mwanasiasa ambaye hatuwezi sema yuko hapa ama yuko pale, na ni mwanasiasa ambaye anaweza fanya kazi na mrengo wowote. Lakini pia ni jambo la busara kwake kama kiongozi kuelekeza watu wake katika serikali, kwa sababu miaka 5 ni mirefu kweli, na haswa kumpinga mtu ambaye hana nia ya kukupinga wewe. Na naamini Kalonzo anarai watu wake wale ambao wako uongozi wa kaunti na viongozi wengine wafanye kazi tu na serikali. Lakini hilo halimaanishi kwamba serikali ikifanya jambo ambalo si la busara hawawezi kuzungumzia. Wataangazia jambo hilo kwa sababu kisheria Kalonzo na Bwana Raila hao ndio viongozi wa upinzani kwa sasa, na ndio viongozi ambao wana nguvu na uwezo ambao unaweza kumshutumu rais na hata watu wakasikiza. Kwa hivyo sioni ugumu sana ama ubaya Kalonzo kujihusisha na rais na kuhusuria kutembea na kuenda katika hafla za kitaifa kama tumeona hapo hapo awali.
Unasema kwamba ni jambo la busara kwa Wavinya Ndeti kujitokeza kusema kwamba atakuwa anafanya kazi na serikali ambayo iko madarakani hivi kwa sasa. Wavinya ni kama tulivyokuwa tumesema tu ni miongoni mwa viongozi wa Wiper na Wiper wako upande ule mwingine wa Azimio. Tulimwona rais katika mojawapo ya safari zake alizozifanya ni katika kwenda eneo la Homa Bay. Tulimwona kiongozi yule ama gavana wa kaunti hiyo aliweza kususia mkutano ule akisema kwamba yuko katika ziara rasmi. Je, inamaanisha kwamba swala la kuwa na uaminifu katika muungano katika viongozi hao pengine Ukambani inaonekana ni kama ambayo ni wa kupimiwa?
Si jambo la kupimiwa. Na nikianza kwanza Gavana Gladys Wanga kususia kuenda katika mkutano wa Rais William Ruto halikuwa jambo la busara. Kila mtu aliona hilo halikuwa jambo la busara, kwa sababu rais amekuja katika ngome yako, na rais akija anakuja na mazuri. Kuna yale ambayo hata gavana hawezi fanya peke yake. Tumeona kaunti zikijaribu kuzindua mahospitali na uzinduzi mwingine wa vitu vikubwa tu na vikashinda kaunti, ikabidi waambie serikali, tafadhali tunaomba chukueni hospitali hii mkamalizishe, muifanye kuwa hospitali ya kitaifa. Kwa hivyo utapata kwamba kaunti haiwezi fanya kazi peke yake bila serikali kuu. Na sioni jambo la ugumu sana katika mtu yoyote, mrengo wowote ule, kufanya kazi na rais. Na hatuwezi sema kwamba Wakamba, viongozi wa Wakamba sasa hawafanyi kazi pamoja na wale wenzao wa Chungwa katika Azimio la Umoja kwa sababu wamejihusisha na rais. Hapana. Ni kuwa tu werevu. Hatujaona wakikataa kushtumu rais wakati mambo yameenda kwa njia ambayo si haijatarajiwa. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba kwa tukio moja tu kwamba viongozi wale wa Wiper wamewaruka wenzao wale wa Chungwa. La.
Naam. Bila shaka wanasema kila mwamba ngoma huvuta upande wake. Tusalie siasani tu na sasa tuangazie nafasi hii ya mwenyekiti wa Tume ya Mipaka na Uchaguzi IEBC imeweza kutangazwa katika gazeti rasmi la serikali. Anayeondoka Bwana Wafula Chebukati, hatamu yake imekupwa tu na madoadoa.
Je, kibarua kinamkumba yule ambaye atakaye pengine kupata nafasi hiyo atakuwa na kibarua kipi ili kuweza tu kurudisha imani ya Wakenya wote kwa jumla katika tume hiyo ya IEBC?
Naamini Wakenya pia kwa kimsingi tu ni watu ambao hawana jambo hili tunasema kwa Kiingereza kwamba integrity. Wakenya wakati muna tume kama ya uchaguzi na muna mahakama na kuna mtu ambaye anafikiria kwamba mambo yake hayakuenda vizuri katika tume ya uchaguzi na akaenda kotini na koti ikaamua kwamba uamuzi ule wa tume huru ya uchaguzi ulikuwa sawa. Sisi ni nani tupinge? Kwa sababu jambo ambalo tunaweza sema tu mtu amekuwa na utepetevu ama amekuwa na shida katika kazi yake iwapo mahakama itampata na hatia. Lakini akijaribiwa mahakamani ama kesi ile ipelekwe mahakamani na mahakama itupilie mbali ama iamue kwamba jamaa huyu alifanya kazi yake kwa njia ya uhalali, basi sisi hatuna jambo lingine la kusema kwamba Bwana Chebukati hajafanya kazi kwa njia mzuri.
Ya haki.
Lakini ni ukweli kwamba ukiangalia kwa elections zile zimefanywa tu kwa miaka kama mitatu minne, ukirudi nyuma utagundua kwamba yule ambaye anashinda urais anashinda karibu na anamshinda mwenzake, lakini ni kwa asilimia karibu 50 kwa 50. Kwa hivyo utapata nchi mara mingi imegawanyika katikati, wale ambao wanaunga serikali na wale ambao pinga serikali karibu wanatoshana nguvu. Hivyo basi kutathmini ama kujua kama ama kupata sera ya ukweli kabisa kumhusu yule ambaye alisimamia uchaguzi mara mingi hautapata. Na ni jambo ambalo kumekuwa shida hiyo katika bara hii ya Afrika kwa muda mrefu sana. Ukiangalia nchi zote ambazo zimefanya kura kwa miaka mitano sita iliyopita, hakuna kiongozi wa upinzani yule hata mmoja aliyekubali kwamba ameshindwa. Na ni jambo ambalo pia nafikiria wale ambao wanafanya somo hili la kisiasa pia inafaa waangazie, kwa sababu ni jambo ambalo linarudisha uongozi wa nchi nyuma na hata maendeleo. Lakini nitasema Bwana Chebukati,
Je, upinzani unahitajika kuwepo ili taifa lote tu kusonga mbele? Mimi naamini hivyo ama sivyo?
ni ukweli upinzani unahitajika kuwepo, lakini haimaanishi ukishindwa katika kura unakataa.
Naam. Hakuna anayekubali kushindwa.
Lazima itabidi ukubali kushindwa kwa sababu wengi wao utaona katika wakati wa kampeni wanasema nikishindwa kihalali nitakubali.
Nitakubali.
Aya, wakati wanashindwa watasema basi sikushindwa kihalali. Tunasema basi twendeni kotini. Wakifika kotini kule kotini waseme ulishindwa kihalali, bado anasema sikubali. Kwanza sikubaliani na koti hii.
Sikubali.
Koti hii pia ina sasa utagundua kwamba ni jambo tu la kimsingi integrity ambayo kama jamii tumekosa na tumehalalisha kwamba mtu hawezi shindwa tu katika uchaguzi.
Naam, shukran sana Bwana Wesonga. Amesema kwamba maadili tunafaa sisi kama Wakenya kuhakikisha kwamba tuna maadili ili uchaguzi unapotokea ama katika chochote kile unachoshindana, ukishindwa unaweza kubali kwamba unasema nimeshindwa. Bila shaka ni mtihani mkubwa hapo, lakini tuamini kwamba mambo yatakuwa hivyo katika siku za usoni. Umekuwa ni mjadala wa Tamrini hii leo studioni nilikuwa na mchanganuzi wa siasa Bwana Felix Wesonga. Ametusaidia tu kufafanua mambo mengi tu ikiwemo teuzi mbalimbali ambazo zimefanywa katika siku za hivi majuzi, hata serikali ya tano inapozidi kujiandaa ili kujipanga na kuingia ofisini kuwahudumia Wakenya. Na mimi nasema shukrani sana kwako wewe mtazamaji kwa kutazama kuanzia mwanzoni hadi hivi sasa. Umekuwa nami Zainab Said.